Wa bin najmi hum yahtadun. Nilikuwa nikiwaambia sana maustadhi waganga, aya hii wanaitumia kwenye saati al-khabar, wa bin najmi hum yahtadun. Angalia watukataza mambo yetu. Mwenyewe Allah asema watu wanaongoka kwa kuzitumia nyota. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wengi ni wahanga kwa jambo hili. Hata hapa ndani kuna watu wengine kwa bahati mbaya wana mahirizi, wana vitu gani. Watu wengine haoi mpaka akaambiwe na fundi, e bwana, mimi nitakuoa, nioe siku gani? Ile siku sio siku ya Kiislamu, ni siku ya watu wanaoabudu nyota, na ndio walioweka hii ilmu. Nyinyi wasomi siku hizi juzuu wameondoa, lakini juzuu za zamani kuna abajad, abjad, hawaz, hutti, kaliman, ndivyo sivyo? Zile zina namba, zile zinatumika kupiga ramli. Angalia tokea wakati wa maswahaba, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema wa minan nasi man yastamil abajad, kuna miongoni mwa watu wanaotumia hii abajad. Wa man iktabasa shubata minan nujum faqad iktabasa shubata minashirki, na mtu yoyote atakayesoma ilmu hii kwa maana hii kwamba hizi zina athari kwa watu, basi yeye amejifundisha mambo ya ushirikina. Wote wanaooa duniani, anayeoa ni jua na anayeolewa ni Zuhura. Zuhura kwenye kitabu chao kinaitwa Abu Mashar al-Falaki ana sura ya mwanamke na jua lina sura ya simba. Na ilmu hii wamechukua sana Freemason, kwa sababu pia majini wanaijua sana ilmu hii. Sasa wasema kwamba hizi nyota lazima tutumie, maana Allah amesema tuwaongoka kwa kutumia nyota. Sio sahihi. Kuongoka kwake nyota ni kwamba Waarabu katika ilmu ya kujua hizi nyota, kwa mfano sasa hivi mimi siwezi jua, kuna nyota moja inaitwa Mars, sayari inaitwa Mirikh. Mars ni Kiingereza, Kiarabu wanaita Mirikh. Katika hizo nyota wanaoziabudu hizo, Mirikh kila miezi 6. Sasa hivi mimi sijaangalia alfajiri, kama iko huku itakuwa sasa hivi iko huku. Ni nyota ambayo inawaka sana, utafikiri satellite. Sijui mshawahi kuiona. Na kuna wakati iko magharibi hapa kwetu, utakuta mwezi saa nyingine inatembea na mwezi. Mwezi ukitaka kuzama waona nyota moja linawaka sana. Sasa zile ilikuwa Waarabu wakitembea na majahazi wanatazama. Sasa hivi Mars, Mirikh, sasa hivi iko mashariki. Kwa hiyo mimi hivi ninavyotembea hivi, ina maana mimi naenda mashariki. Anaongozwa kwa kuiangalia ile nyota. Au sasa hivi miezi 6 hii Mirikhi inakuwa jioni iko magharibi. Kwa hiyo akitembea na jahazi anatazama ile nyota. Pia inapokuwa hakuna mwezi wala jua, ukiwa baharini mwanga unauona ni mwanga wa nyota. Vinginevyo dunia ingekuwa ni giza, huoni kitu. Sijui tuelewana. Sasa asema Allah, wa bin najmi hum yahtadun, na vile vile kwa hizi nyota wanaongoka na kuiziona njia za kutembea baharini na kurudi. Wavuvi wote, usione usiseme mvuvi hakusoma, ni kumtia shule tu, lakini ana experience, ana uzoefu. Na nyinyi mwasema experience is better than education. Experience ukiwa na elimu inakuwa zaidi. Wewe unaweza kuwa ni fundi chuma, umesoma theory, lakini huyu ambaye ana uzoefu wa muda mrefu wa vyuma waweza ukaenda akakukosoa. Kwa hiyo Arabu hakwenda shule, lakini walikuwa wana experience na nyota wanavyozitumia, namna gani wanatembea baharini. Allah akaja athibitishia hii pia, aliyeumba nyota ni Allah, na hii ni neema kwenu nyinyi mnavyotembea kwenye bahari kwa kuzitumia nyota kwa misingi hiyo. Au sasa hivi kuna elimu inaitwa astronomic, kujua hali ya hewa, kujua mambo mengine, hivyo vitu kama namna hiyo, hivyo vinakubalika. Lakini kwamba wataka kuoa, jua halina habari na wewe, wala Zuhura hana habari na wewe, wala jua si mwanamke wala si mwanamume, wala Zuhura vile vile si mwanamke wala si mwanamume. Kisha kwa bahati mbaya wana vitu wavitumia. Siku fulani ya jua Vaa pete ya aina fulani. Siku ya Mirikhi vaa pete nyekundu. Siku gani fukiza sandali udi, siku fulani fukiza ubani, siku fulani fukiza udi fulani. Haina alaka yoyote.